Karibishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nimepata fursa isiyo ya kawaida ambayo nataka nikufundishe. Usiache kuilike, kushare, kucomment huu ujumbe ili mamilioni ya watu wasaidike kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Leo tuna aina hizi 10 za biashara kwenye mapenzi zitakazo kukosti usipojua haraka na kubadilika. Kuna mamilioni ya watu wapo kwenye biashara za kimapenzi lakini hawajui namna ile biashara inavyoweza kuleta matokeo.
Naamsha damu Ikaisha.
Kumbuka, mahusiano yoyote yale, iwe ni ndoa, uwe ni uchumba, ni biashara kama biashara nyingine inayohitaji utengeneze faida zaidi kabla ya kupata hasara.
Naamsha
Lakini pia ni biashara ambayo inakuwa inahitaji uwe ni makini zaidi ili usije ukafilisika na kuanza kulia na kusaga meno duniani. Sasa leo nataka uzingatie haya. Cha kwanza, unashangaa hiyo biashara kwa nini haikulipi ya mahusiano? Ni kwa sababu unauza mwili wako au unagawa mwili wako kabla ya ndoa. Ukiwa ni dada unagawa mwili wako, ni kaka unagawa mwili wako kabla ya ndoa. Mungu atakukataa, Mungu atakulaani, na mwisho wa mwisho ndoa utaisikilizia kwenye vyombo vya habari. Lakini cha pili, unajitoa sana kwa mtu ambaye huna uhakika kama atakuoa au utaoana naye. Wewe ni kaka, wewe ni dada, umekuwa ni msamaria mtume, umekuwa ni mtu unayejitoa kama karanga za bure. Hayo yote ni mambo machafu ambayo yatakuharibu. Unahonga sana, unajitoa sana, na mtu unayejitoa kwake unapiga simu sana, unabembeleza sana, umeshajikomba kwake na hauna uhakika kama atakuoa, hajawahi kukutamkia na wala hayupo kwenye mchakato huo, lakini umeanza kujimimina kama uji wa ulezi. Hayo ni mambo yatakayokuangamiza usipogundua ukabadilika. Cha tatu, unapenda kuhongwa na kuhonga. Utafikiri wewe ni mfanyakazi wa benki au ni mmiliki wa fedha au mchimba madini. Hayo yote yatakukosti. Kuna mamilioni ya watu leo wanajuta, si kwa sababu waliachwa, ila wanajutia gharama walizoziwekeza. Wengine walihonga magari, wengine walihonga makampuni, wengine walidiriki hata kuwapa akaunti zao za benki wakafilisiwa, wengine waliwapa hati za nyumba, hati za magari, wengine wamewasomesha watu, leo wanajuta na kusaga meno. Usipoacha hiyo biashara isiyolipa, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, hujijali wala hujithamini maisha yako, bali unamjali mwingine yule na kupitiliza. Maandiko anasemaje? Labda anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukiona wewe umeanza kuteseka, kuumia, kuhangaika kwa ajili ya mtu, ina maana yule mtu amevuka level ya kumpenda kama nafsi yako, umeanza kumuona kama Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anatakiwa kutumiza mioyo, tupambane kumpendeza, tupambane kumtafuta, tupambane kumwamini, tupambane kumtegemea. Lakini tukiona wanadamu ambao wako kama sisi, muda mwingine hawana hadhi kama sisi, kwa sababu hawawezi wakazidi nafsi zetu wenyewe, tunapowapa kipaumbele namba moja, ina maana moja kwa moja tumeshajichinjilia mbali na kuja kuwa ni watu tumeona kama sanamu au kama Mungu. Cha tano, unatafuta kupendwa na kukubalika sana, unajitoa kupitiliza. Unatafuta kupendwa, unapopata mchumba, unapokuwa ndani ya ndoa, wewe utafanya hata vitu muda mwingine vinakuumiza ili kusudi upendwe, ili uonekane unapendwa, ili uonekane nini. Hayo yote yatakukosti. Mamilioni ya watu walidanganywa, walioneshwa vitu vilivyoonyesha kama wanapendwa, lakini kumbe wanataka kuchunwa, kumbe wanataka kuibiwa, kumbe wanataka kuziniwa, kumbe wanataka kutendewa unyama na mwisho wa mwisho kukimbiwa. Kwa usipokuwa na roho wa Mungu wa kukusaidia kuepuka na mabaya, ukawa unashikilia maisha yasiyompendeza Mungu na kujitoa kama karanga, mwisho utakuja kujuta hapa duniani. Lakini kitu cha sita, huna hofu na Mungu na unatembea kwenye dhambi ya zinaa kama biashara ya kawaida ambayo haina hasara. Nataka nikwambie, unapozini tu nyota ya maisha yako inaibiwa. Unapozini tu Mungu anakuacha na kukukimbia. Unapozini tu Ina maana shetani umemfungulia milango mwenyewe na uharibifu kwenye maisha yako umeufungulia. Kuna mamilioni ya watu leo ni maskini, hawana kazi kwa sababu ya zinaa. Kuna watu ndoa zimeshindikana kupatikana kwa sababu walikimbilia kuzalia watu ambao hawajawaoa kwa sababu ya kupenda zinaa na kugawa miili yao kama njugu mawe. Hayo yote ukiwa unayafanya, usifikiri kuna mtu anapata faida hapo, unatengeneza hasara itakayokuja kukosti maisha yako yote. Lakini saba, huna mwelekeo, huna subira, unaishi maisha ambayo mpaka uelekezwe. Huna mwelekeo, umepanda gari usilojua linaenda wapi, umepanda gari na hujakata tiketi na uhakika wa safari, umepanda gari linalorudi reverse, unapanda gari na gari ambalo halina dereva, unapanda gari ambalo unafika njia panda, haujui njia ya kupita. Hapo unaelekea wapi? Safari ya maisha ya mwanadamu asiyejua anaelekea wapi hawezi kufika. Safari ya maisha ya mwanadamu ambaye yuko njia panda, ina maana amefumba macho, hawezi akapata njia ya kupita. Safari ya maisha ya mwanadamu yeyote ambaye yuko porini kwenye miiba na yuko peku, jua atatoka na maumivu makubwa. Kwa safari ya maisha ya kutafuta ndoa au kuendesha ndoa au kuendesha uchumba, si kitu cha kubeti, si kitu cha hisia tu. Ni kitu ambacho unatakiwa uende na vigezo, uchunguze, ujiridhishe kwa kulinda thamani yako, ili uhakikishe kwamba unayekuja kulala naye, unayekuja kuzini naye, hakikisha ni mtu sahihi wa ndoa na mpo kwenye ndoa. Hapo ndipo mtafanya tendo la ndoa. Kumbuka, hakuna tendo la zinaa, bali kuna tendo la ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kinaunganisha watu ambao wamelipa mahari na wakafunga ndoa, au wakalipa mahari wakaanza kuishi wote. Sasa wewe haujalipiwa mahari, wewe haujaolewa, umeshaanza kuzalishwa. Wewe hujaolewa, umeanza kugawa mwili wako kama njugu mawe. Wewe hujaolewa, wewe hujaoa, unaanza kuhonga na kupoteza mamilioni ya fedha. Hayo yote, ipo siku utakuwa unalia, unatulilia, na tutakuwa tumefumba macho, hatuna cha kukusaidia. Usipobadilika ukabadilisha matendo yako yakampendeza Mungu, maisha hapa duniani utaishi kama mtu anayeumizwa. Utaishi kama mtu ambaye haishi, kwani utachezewa na kila mtu, utalizwa na kila mtu, utazalishwa na kila mtu, utaumizwa na kuteswa na kila mtu, na mwisho wa mwisho utaishi maisha ya stresi na utaweza kujinyonga au kujiua au kukosa mwelekeo na kuwa mtu wa ovyo duniani. Usikubali kuwa mtu wa ovyo na wakati Mungu amekuumba kwa thamani na kwa sura yake. Nane, unaamini kila anayekuja kwako kimapenzi ni mchumba halali na sahihi. Uko tayari kila anayekuambia nakupenda unasema ndio mzee, unahisi ni mtu sahihi, hujachunguza, unajimwaga kama karanga, unajimwaga kama asali. Rafiki yangu, hayo maisha umeanza lini? Ni nini kimekutokea kwenye maisha yako? Una presha ya ndoa? Utakutana na mazombi au na vitu vya ovyo vitakavyotesa maisha yako. Rafiki yangu, anza kubadilika, anza kuamini kwamba kukaa ukachunguza ukajiridhisha ndo mapenzi ya Mungu, na hakuna chochote kilicho chema kisichotoka kwa Mungu. Ukiona unapambana kwa akili zako na nguvu zako kupata mchumba na kumlazimisha na kutumia shortcut ya kugawa mwili au kuhonga kupitiliza, ina maana hayo yote yatakutengeneza upate kitu kitakachotesa maisha yako. Lakini ukimwamini Mungu, ukafata kanuni zake, ukafata kujilinda na kujithamini na kuheshimu mwili wako, hutozalishwa ovyo, utazidi kuwa wa thamani na mwisho wa mwisho utapata ndoa kirahisi, na baba utapata ndoa kirahisi, utahonga na kuanza kuwa mtu unayefilisika na kufa na stress. Cha tisa, umezaa kabla ya kuoa au kuolewa. Haya yote ni mambo yanayomwasi Mungu. Ukiona una mtoto, huyo ni laana. Kwa sababu gani? Hana misingi ya kimungu. Ni kweli mtoto baadaye atabarikiwa ukiomba rehema, lakini unakuta itakukosti kwa sababu utapunguza thamani ya ndani ya ndoa au kupata ndoa kirahisi. Mtu yeyote aliye na mtoto, ina maana kupata mume wa kumuoa, yani bado atasumbuka sana. Au mwanaume mwenye watoto atapata changamoto pia. Kuna watu utawakosa kwa sababu ukishazaa, ina maana umeshapunguza pasenti ya wachumba sahihi kwenye maisha, kwa sababu watakuja wengi wanahitaji wasiwe na mtu na mtoto, kwa sababu umeshazalia mtu mwingine alafu unapambana kuishi na mtu mwingine. Ni nani akubali kutumia kitu ambacho kimetumika, ambacho hakiko sealed, ambacho hakina ubora, ambacho hakina thamani? Kaka, dada, Maisha gani hayo unayaishi? Kwa nini usibadilike na kumtukuza Mungu kwenye mwili wako? Kumbuka Wakorinto wa kwanza 6:18-20 anakuambia mheshimu Mungu katika mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Acha uasherati, acha uzinzi. Lakini 9 ni unazaa kabla ya kuoa, hiyo nimemaliza. Na 10 na mwisho, hujachunguza chanzo na asili cha mchumba wako, wewe unakimbilia kujimwaga kama karanga. Rafiki yangu, unaweza kuoana na mchawi bila kujua, unaweza kuoana na jambazi bila kujua, unaweza kuoana na mtu anayefanya mapenzi ya jinsia moja bila kujua, ambaye atakayelazimisha kufanya mapenzi kinyume na utaratibu wa kawaida. Kumbuka, usipochunguza na kujiridhisha juu ya tabia na mienendo na asili ya mwanadamu, utakuja kuambulia makapi. Kumbuka, familia nyingi, kama mama anamtawala mume wake, jua na mtoto wake. Kama ni mwanamke umemwoa, jua atakutawala. Kama ni baba aliachana na mama, kuna possibility na yeye ndoa yenu kuja kupata changamoto, kwa sababu utakuwa na mentality na fikra za kuhisi kwamba haha, hakunaga kitu kama hicho, ndoa kudumu. Lakini muda mwingine kama ukikuta mama, baba ndo amelea watoto na mama alishakimbia, utakuta mama msichana yule atakuwa na uwezo wa kuwa monopoly na kuwa na mamlaka na madaraka juu yako. Lakini ukikuta mama ndo amebaki kwenye ndoa, ina maana anaweza kumlea kijana awe mtoto wa mama na awe mtu asiye na maamuzi makubwa duniani. Sasa ni vitu vingi vinavyotegemea chanzo na asili ya mwanadamu. Sasa chunguza vizuri kabla ya kuoa, kwa sababu bora ukosee chochote usikosee kuoa. Mamilioni ya watu ambao wamekosea kuoa au kuolewa leo wanajuta, leo wanateseka, leo wanahangaika, leo hawana amani. Tafuta Mungu akupe mwongozo. Kumbuka, utajiri na heshima vyote vinatoka kwa Mungu, lakini pia mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Uzuri ni ubatili, na mwanaume sahihi lazima awe kwenye uwepo wa Mungu. Nawapenda mno. Yesu anawapenda kupitiliza. We love you. God bless you. Thank you for watching.